So Dakta, mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuzidi kuchagua kutegea runinga ya Channel 1, na karibu sasa kwa awamu yetu ya pili ambapo tunazamia sehemu ya Tamrini. Tutakuwa tunazungumzia masuala ya ulemavu na uongozi hapa nchini, na studioni ninaye afisa kutoka shirika la APDK, ananiarifu kwamba ni shirika linalohusiana ama linalotetea masuala ya walemavu hapa nchini. Ben Agesa, karibu sana kwenye studio za KBC.
Asante, asante sana. Asante.
Na mtazamaji, unaweza kuchangia mswada huu ama makala haya kupitia mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 na at Gladys Mungai. Lako ni Ben Agesa.
Naitwa Benson Agesa.
Ukurasa wako kwenye Twitter handle yako ni ipi?
Yes, Albagesa underscore Albagesa.
_Albagesa.
Yes.
Haya, mtazamaji, unaweza kushiriki kwenye mjadala huu kupitia mitandao hiyo na pia sema nasi kwenye ukurasa wetu wa Facebook KBC Channel 1. Na moja kwa moja Ben, tukianza mjadala huu na kukushirikisha kuhusiana na mada hii yetu ya leo, tunazungumzia hatua pengine ambazo zimepigwa kuhusiana na walemavu. Ndio tumeshuhudia walemavu wawili watatu, ama idadi imeongezeka ya walemavu katika nyadhifa za uongozi, lakini bado kuna walakini. Hiyo walakini inatokana na nini?
Hakika imechukua muda kwa muda mrefu kwamba wale wengi walio na ulemavu walikuwa hawajaweza kupata ile empowerment, lakini kupitia zile shughuli ambazo tunafanya kuwahusisha, kuweza kuwafundisha, kuwapatia ama kuweza kuwapatia ile hari ya kuweza kujua kwamba wana ule uwezo, wameweza kujitokeza kwa wingi. Tunafahamu kwamba ulemavu ni swala ambalo kwa wakati mwingi kulingana na kule tumetoka, kwa wakati mwingi tumehusisha ulemavu na mambo ambayo yahusiki, kama mfano mambo ya uchawi, mambo ya mila tamaduni, lakini kupitia mambo ya kuweza kuhamasisha jamii tumeweza kugundua kwamba ulemavu ni hali tu ambayo inaweza mpata yeyote, na yeyote aliye na ulemavu pia ana fursa maalum kama yote yule kuweza kushiriki. Na ndiposa unaona kwamba kupitia ile tunaita empowerment tumeweza kusaidia sana kuweza kuelimisha na kuweza kujenga ile uwezo ya walio na ulemavu kuweza kushiriki katika mambo ya uongozi. Yeah.
Unapozungumzia jinsi ambavyo pengine jamii inavyomchukulia mtu mwenye ulemavu na masuala ya unyanyapaa katika shirika lenu la APDK, pengine mna masuala kama yapi kuhakikisha kwamba jamii inamkumbatia mtu mwenye ulemavu kwamba pengine anaweza kuwa kiongozi kama mtu mwingine yeyote tu kwenye jamii?
Lengo kubwa sana la APDK ambayo ni lengo la kwanza kabisa lile tunaita one of our key objectives, kuhakikisha kwamba tunahamasisha jamii kwa ujumla kuhusu mambo ya ulemavu, kwa sababu tunaelewa kwamba unapoelewa swala unaweza kuwa na ule uwezo wa kuliweza kulingamua, kuweza kulitekeleza. Tunataka tu kwamba jamii kwa ujumla waelewe ulemavu ni nini, nini inasababisha ulemavu, nani anaweza patwa na ulemavu, kuna njia zipi tunaweza saidia kuweza kusaidia yule ambaye ana ulemavu. Na katika kuelewa ile hali unapata kwamba tunaanza kutoa ile dhana potovu ambazo zimehusisha ulemavu na mambo yasiyokuwa ya kweli. Yeah.
Naam. Tuangazie masuala mengine na kando na pengine na dhana iliyoko kwenye jamii, pengine kuna changamoto nyinginezo ambazo pengine mtu mwenye ulemavu anazipitia kufikia sasa, pengine katika pita pita zenu mmeweza kubaini ni masuala yapi ambayo pengine kwa njia moja ama nyingine yananikinga mimi mtu mwenye ulemavu kutofikia pale kilele?
Yeah. Swala muhimu sana ni utapata kwamba hatujaweza kuwapatia fursa. Tumeweza kuamini kwamba wana ule uwezo, lakini unapopatia leo na ulemavu ile fursa ya kuweza kufanya lile jambo, wana uwezo mkubwa ambao unazidi ule mimi nawe tunaweza kufanya. Na unapata kwamba kwa njia moja ama nyingine wana uwezo, ile tunaitwa different abilities, uwezo uliozidi ule wangu na wako wa kuweza kutekeleza yale maswala. Na sehemu nyingine pia unapata kwamba wale ambao walio na ulemavu unahitaji kwa mfano kushughulikia masuala ya kumwezesha, kwa mfano kama yule anahitaji mambo kama kiti ya gurudumu, wale ambao wanahitaji vifaa za kusupport ule mwili, splints na kadhalika, kuweza kumwezesha kuwa katika hali ambayo tunaita reasonable accommodated, anaweza kushiriki. Kwa hivyo anahitaji tu ile fursa kidogo ya kuweza kupata ile extra support na ataweza kushiriki vilivyo katika masuala ya uongozi.
Naam.
Yes.
Sasa tuzungumzie masuala ya ukosefu wa miundombinu ama nyenzo sahihi za kushughulikia masuala ya walemavu hapa nchini.
Yes. Yeah.
Pengine kunazo sera ama sheria ambazo unahisi kwamba kwa kiasi kikubwa zinawabagua.
Maybe niseme kwamba kwa sasa hivi kuna mingi mazuri ambayo yameweza kutendeka hapa nchini Kenya. Tuna ile tunaita Disability Act ambayo inaelekeza vizuri masuala ambayo yanafaa yafanyike. Kuna mashirika ya kiserikali kwa mfano ile National Council of Persons with Disability ambalo limepewa ile mandate kubwa ya kushughulikia kwamba kuhakikisha kwamba tuna comply as general public, na pia unapata kwamba kuna zile tunaita international treaties ambazo zinatuunganisha. We have the United Nations Convention for the Right of Persons with Disability inaelekeza kwamba unapata kwamba ni makubaliano ya kidunia kwamba ni lazima kila nchi ikiwemo Kenya kuhakikisha kwamba tunatekeleza ama tunahakikisha kwamba miundo misingi, miundo mbinu na kila namna ya maisha yetu kwamba yanakuwa ile tunaiza accommodative kwa wale ambao walio na ulemavu. Kwa hivyo naweza sema kwamba mengi yametendeka, lakini mengi bado yanastahili kufanywa, ikiwemo ile dhana ambayo inaitwa attitude yetu kuhusiana na yale ya ulemavu. Na kuna yule mmoja amesema kwamba ulemavu mkubwa duniani ni ile attitude. Attitude is the biggest disability in Kenya. Tunapoangalia ulemavu katika hali ambayo ni ile tunaweza positive way, hali ambayo ni ya kuangalia mambo mazuri, utapata kwamba tutaweza kurahisisha kuunda miundo msingi. Na ukiangalia katika nyanja mbalimbali, mambo katika elimu, michezo, kuna mengi ambayo yanaendelea. Kuna ile tunaitwa structural adaptation, kuhakikisha kwamba mijengo mingi ambayo ni ya kitambo hapo nchini Kenya inaweza kufanyiwa ile masuala ya adaptation, kusaidia walio na ulemavu kuweza kufikia zile services. Na katika ile hali tuna target ama tunashughulikia haswa zile tunaitwa public services, zile huduma ambazo zinahitaji ama ni zile huduma za kiserikali ambazo ni lazima kila mmoja aweze kufikia, ikiwemo wale walio na ulemavu. Kwa hivyo ni mengi ambayo yanaendelea na mengi bado yanazidi kutekelezwa.
Naam, asante sana Ben kwa kauli hizo. Mtazamaji wapo ndio mwanzo unajiunga nasi, basi unatazama kipindi cha Tamrini ambapo sasa tunazungumzia masuala ya ulemavu na uongozi hapa nchini Kenya, na ndio kuna hatua ambazo zimepigwa, lakini kuna walakini na hatua zaidi zinafaa kupigwa kulingana na afisa kutoka shirika la APDK. Ben, tukisonga mbele tuangazie masuala ya waliojitokeza.
Yes.
Kuna walemavu ambao wanajitokeza kupigania nyadhifa pengine za kisiasa na uongozi katika sekta mbalimbali nchini, lakini unapata kwamba pale ambapo unapojitokeza kuna dhana kwamba pale jamii inanichukulia tena kwamba mimi sio mlemavu tena. Pengine mmepatana na hizo changamoto kwamba pale ambapo unakosa kuchaguliwa unaambiwa kwamba wewe ni mlemavu, lakini pale ambapo unashinikiza kwamba lazima nitapigania kiti fulani, pengine hata kama ni mwenyekiti wa baraza pale mtaani, watu sasa wanaanza kusema kwamba wewe si mlemavu na ni mtu pengine wa kawaida.
Kuna hili swala ambalo kimao unasema inclusion, ni jambo ambalo tumekuwa tukilizungumzia kwamba katika nyanja yote ama katika hali yote ya maisha lazima tuhakikishe kwamba tunazingatia mambo yaliyo na ulemavu. Na katika mambo ya uongozi, kwa sasa hivi kwa sababu tumeweza kuhamasisha jamii sana kuhusu mambo ya ulemavu, naweza hakikisha kwamba haswa shirika kama letu la APDK, zaidi ya nusu ya wale ambao tunafanya nao kazi ni walio na ulemavu. Naweza kuhakikisha kwamba wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kutekeleza ile kazi. Kwa hivyo wale ambao wamejitokeza kuweza kuwania nafasi ama hali tofauti za kuwa uongozi katika Kenya ni swala ambalo ni muhimu sana, ni swala ambalo tunazidi kuhamasisha jamii kwamba waweze kukubali na kulikumbatia, kwa sababu walio na ulemavu wana ule wakati wote wa kuweza kuhudumia ama kuweza kutekeleza zile majukumu. Kwa hivyo ni swala ambalo tutazidi kulikumbatia, na hata tunaangalia kwamba siku zijazo tuweze kuwa na rais aliye na ulemavu. Yeah.
Naam Ben, asante sana kwa kauli hiyo.
Yeah.
Ila tuangazie sasa Disemba tarehe 3 ni siku ya walemavu duniani.
Yes. Yes.
Pengine kauli mbiu ya mwaka huu na pengine mtakuwa mnashinikiza masuala gani?
Hiyo tarehe 3 Disemba ni tunaita United Nations Day for Persons with Disability. Ni siku maalum ambayo Umoja wa Mataifa uliweza kuitenga kwa hususan kushughulikia masuala ama kusherekea yale mambo ya tofauti yameweza kutekelezwa duniani kote kuhusiana na mambo ya ulemavu. Na kulingana na mpangilio wa huu mwaka ni kwamba tunataka tuone kwamba walemavu wanahusishwa pakubwa katika sehemu zote, katika nyanja mbalimbali, katika mambo ya elimu, katika mambo ya kiafya, katika mambo ya the social aspect. Tuzungumzie ile mambo ya livelihood, mambo ya kuweza kujikimu, na pia katika ile mambo ya kuwa empowered. Tunataka tuone kwamba tunahusisha katika kila nyanja. That's what we're talking about inclusion, leaving no one behind. Tunapozidi kusonga mbele, tutahakikisha kwamba walio na ulemavu, wasiokuwa na ulemavu kama mimi na wewe, wote tunahusishwa kwa pamoja bila kuzingatia whether uko na ulemavu ama hapana, ila tuweze kushimama kwa pamoja na kusonga kama jamii moja.
Ben, kwa sababu ya muda hatutaweza kuendelea kabisa, ila kukupatia tu pengine dakika moja ama mbili za mwisho uzungumzie kuhusiana na swala hili.
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Tuzungumzie swala la ushirikishwaji na wale ambao pengine ni walemavu pale nje na wanahisi kwamba hawawezi kujitokeza kupigania nafasi moja ama nyingine, pamoja na pia jamii kuwakumbatia watu wenye ulemavu. Tupe kauli zako za mwisho kuhusiana na mada hii.
Ningependa kusema kwamba kwa wote ambao wanaitazama ama wananisikiliza siku ya leo kwamba kwa sasa hivi kuna nafasi maalum Kwa yeyote ambaye aliyo na ulemavu ana ile hali ya kuweza kuwa kiongozi, kujitokeza waziwazi na kuweza kushiriki katika nyanja tofauti. Kuna zile mambo ya kuwa katika MCA, kuwa uongozi wa jamii na kadhalika, usimamizi wa mashirika na kadhalika, waweze kujitokeza. Kwa sababu gani? Kwa sasa hivi nchi ya Kenya tumeweza kukumbatia ile inaitwa inclusion, na kuna sheria maalum ambazo zinatoa nafasi kuhakikisha kwamba katika kila nyanja kuna idadi fulani 5% ya wale ambao wanapewa kwa pale waweze kuwa walio na ulemavu. Kwa hivyo ni wito tu kwa jamii kwa ujumla, tunapopata wale walio na ulemavu wanatafuta zile nafasi za kazi, tuweze kuwaunga mkono na tutaweza kuona nchi yetu ikisonga mbele sana. Na haswa kama shirika la APDK tunajitolea sana kuhakikisha kwamba wale walio na ulemavu wanahitaji huduma tofauti tofauti, tunaweza kusimama nao tukishirikiana na wengi ambao wanaweza kutushika mkono kama National Council na mashirika mengine yasiyokuwa ya kiserikali kama CBM, kina Notilfa na wengine mengi ambao tunafanya nao kazi.
Asante mtazamaji, umemsikia hapo, anafahamika kama Ben Agesa, ni mojawapo ya maafisa katika shirika la APDK, shirika ambalo linashughulikia maslahi ya walemavu hapa nchini.
Yeah.
Basi mtazamaji, ni kauli za kusikilizwa na za kufuatwa kuhusiana na kusikilizwa na kushirikishwa kwa walemavu hapa nchini. Tuangalie kwa njia iliyo mwafaka na tuwashirikishe tu katika nyadhifa na nafasi za uongozi kwenye jamii. Mtazamaji, kwa sababu ya muda sitaweza kuendelea zaidi na mahojiano haya, ila Ben, tutazungumza kuhusiana na mada hii siku nyingine.
Asante.
Tutapatafuta nafasi tukualike hapa studioni tuzungumze zaidi kwa kina kuhusiana na mada hii.
Asante.
Mtazamaji, mimi naitwa Gladys Mungai. Asante sana kwa utazamaji wako. Mfasiri wa lugha ishara amekuwa ni Lensa Udingo. Tukutane tena mida ya saa 10 kwenye taarifa zetu za Kurunzi Mashinani. Endelea kutazama.